Kwa majina yangu naitwa Ipanga Mili Angare. Nina expect kwenda kusoma Ukraine, nchi ya Ukraine, iko Western Europe, katika chuo kinachoitwa Sumy State University. Na kozi ambayo naenda kuspecialize kule ni MBBS, inahusiana na Bachelor of Medicine and Surgery. Nimemaliza Karatu Boys Secondary School. Kwa kweli mimi kitu ambacho nazungumzia kwa huduma za Global, nimeona Global it is the only very very interesting agency for overseas education. Kwa sababu mpaka sasa mimi nimeona it is costless. Hakuna kitu ambacho nimeona kwamba inaweza ikanisema kwamba imenicost sana. Hamna usumbufu wote niliopata katika kupata huduma. Mpaka sasa nipo njiani na naelekea kwenda kwa ajili ya masomo Ukraine. Lakini hakuna shida yoyote niliyopata kutokana na huduma zinazotolewa na agency ya Global. Umuhimu niliopata, nimepata vitu vingi sana katika kikao cha leo. Kitu cha kwanza, nimekuja kubi trend kwamba kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa sina ujuzi nayo. Kwa mfano, tukichukuliwa muda MD alivyokuwa anaongea pale, alikuwa anaongea for sensitively kwa sababu kuna vitu vingine ametuambia tunavyoenda kwa watu tunatakiwa tuadapt na ile maisha yanayotuzunguka pale. Na natakiwa tuende kwamba malengo gani iliyotupeleka pale. Kwa hiyo nimeona kikao hichi kuna vitu vingi sana imetusaidia kwa sisi wanafunzi tunaosafiri kwenda nchi za nje. Kwa kweli hakuna changamoto yoyote mimi ambaye nilifesi katika mchakato huu wote wa kutafuta chuo nje ya nchi kupitia Global Education Link. Ushauri wangu nazidi tu kusema kwamba Global waongeze nguvu sana kutangaza agency sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna watu ambaye wana shauku ya watoto wao kwenda kusoma nje, lakini hawajawahi kuwapata watu ambaye wanaweza akawa motivate aweze kuwaleta wanafunzi. Wanashindwa kupata njia. Je, nikitaka mtoto, nahitaji mtoto, kuna wazazi wengine wanasema kwamba nahitaji mtoto wangu akasome nje, lakini unakuta anakosa njia ya kutumia ili mtoto aweze kwenda. Kwa hiyo nilikuwa nashauri sana Global waweke nguvu kazi ya watu wa kwenda kutangaza agency sehemu mbalimbali. Kwa mfano mimi nimetoka mkoa wa Arusha. Kuna watu wengi, wazazi wengi ambao tunaishi nao karibu, ambaye wana matumaini makubwa, wanataka wanafunzi wakasome nje, lakini muda mwingi sana wamekosa.